Ni generation gani inapigana na ingine? Mimi ni Gen Z, hapa kuna X, hapa kuna millennials, kuna mwenye anapigana. Sasa mimi nashangaa hii intergenerational conclave wanataka kupelekea nani? Kwa hivyo kwa mambo ya conclave na Raila Odinga, hiyo tumekataa. Juzi mliona President Ruto kwa kanisa ana lecture wazazi wetu on parenting. Mimi nashangaa, si yeye kwanza aongoze huyu kijana wake anaitwa George Ruto, ameleta manganya kwa barabara zenye hazifuati sheria. Si kwa nini wewe hawezi mle hii nafasi? Umeona hapa iko jamaa amekuja,
Order members.
iko jamaa amekuja hapa anasema ati mzee Raila Odinga ametusaidia sana na amekuja
Kikao. Kila mtu heshima yake.
gani? Yaani mimi nikianza kuongea huyu hapo anaongea.
Protect, protect. Umetaja mtu? Hajataja mtu. Hajataja mtu. Hajataja mtu. Oya, order, order, order members. Time, time. Tutachukua time mingi sana hapa. We, nani?
Inafaa tumshukuru sana Raila Odinga. Hiyo ni maoni yake, lakini kwa watu wengine kama sisi, mimi sisema nitamshukuru Raila Odinga wakati yeye ndio kiongozi wa kusabotage nchi yetu ya Kenya. Number one, Raila Odinga amekuwa na reports mingi. Nilikuwa nasikia kuna ingine inaitwa NADCO report, kuna ingine wamekuwa hapo naye hapa juzi. Sasa amebadilisha jina, amekuja na ingine inaitwa Intergenerational Conclave. Tunataka kuambia Raila Odinga kona zake zote zenye ameenda hizo alikuwa anafanyia wazazi wetu, sio sisi.
Order members. Endelea, endelea. Don't distract.
Wakati huu mzee
Oya, oya, members. Down, down, down. Acha malize aende. Acha tu amalize.
hizo
Ah.
mwenye amekuwa hapa akitaja watu haya, hii maneno ya kuja kusema ati tunataka dialogue. Hiyo dialogue ameshafanya na William Ruto, na vile amefanya dialogue na William Ruto, amefanya yeye na mambo zake yeye mwenyewe. Ataenda dialogue kwa maoni yetu sisi, na akienda na akikuja ati anasema anataka kuharibu pesa ingine ya taxpayers yenye tunalipa tax, ati anataka kuzunguka Kenya mzima, ati anataka kutuambia ati anataka kuunganisha Wakenya ati dialogue. Ni generation gani inapigana na ingine? Mimi ni Gen Z, hapa kuna X, hapa kuna millennials, kuna mwenye anapigana. Sasa mimi nashangaa hii intergenerational conclave wanataka kupelekea nani? Kwa hivyo kwa mambo ya conclave na Raila Odinga, hiyo tumekataa. Yeye kama anaenda aende, na kama anataka kukuja ground, akuje ground asikie venye ground inakaa, akuje, hatumuogopi sisi. Tukuje kwa maneno ya juzi. Juzi mliona President Ruto kwa kanisa ana lecture wazazi wetu on parenting. Mimi nashangaa, si yeye kwanza aongoze huyu kijana wake anaitwa George Ruto, ameleta manganya kwa barabara zenye hazifuati sheria. Si kwa nini wewe hawezi mlea vizuri? President Ruto kwanza akitaka kulecture watoto, akitaka kulecture wazazi wetu vile wanavyotulea, yeye pia lecture huyo wake mmoja, wengine watafutia sijui ni manini, alecture wazazi wake.
Kimalizia nani? Mzee, sit down.
Nikimalizia
Mambo hiyo. Ni huyu.
maneno na good governance ni hivi, jameni wa Kenya, kama tumepata kiongozi mzuri, wenye wamekuwa kwa uongozi hawajakuwa wakituongoza vizuri. Ndio maana mnaona opposition, ukiona opposition anaingia kwa serikali, hiyo serikali haiongozi vizuri. Ndio maana unapata Raila ameenda huko, lakini ikifika wakati huu ndio watu ni wengi wanataka kuongoza nchi.
Yes. Order member.
Tuko na watu kama Daktari Matiang'i, mwingine ni Maraga, wengine ni wengi.
Ikifikia hapa, tafadhali tuweke differences kando, tulete viongozi, tukuje pamoja, tuchague kiongozi mzuri atupeleke mbele. Nikimalizia ya mwisho kabisa, wanasema ati nchi itapigana, wanasema ati Kenya itachomeka, lakini hii Kenya wakati inachomeka wanaitoshanisha na wanailinganisha na Sudan. Mbona wakati hii Kenya maybe ikikuja kuchomeka hapa mbele, mbona wasiilinganishe na Burkina Faso? Because zile shida sisi tunapitia hapa Kenya ndio si shida wale wenye walipitia. The same same Bangladesh walipitia hiyo, waliingia State House. Namalizia nikisema hivi, jameni wa Kenya, tuunganeni pamoja tuende mbele.
People power. Nitaanzia na ile motion yenye nimepewa na speaker hapa. Amesema tuongelelee MP George Koimburi kwanza, tuende kwa national dialogue, then tuendelee na mjadala. Yes. People power. Nitaenda kwa motion direct, maneno ya Koimburi, MP wa Juja, national dialogue, then other agenda.
One thing. You know, there is a difference between wale watoto wamezaliwa in privileged families. Sisi wale ambao hatujazaliwa in privileged families, we cannot understand. But unapata wale watoto wamezaliwa in privileged families, Mr. Speaker, unapata hao watoto because of the privilege that they are born in. Unapata wazazi wao, they own companies. They own companies that unapata hata a company in a month just gives a profit of 100 million. And therefore, huyu mtoto akiwa 18 years anawekwa CEO pale. Akifungua kampuni nyingine, mtoto akiwa some years anawekwa CEO pale. Akiwekwa CEO pale, if a company is making a profit of 100 million and your child is the CEO, what do you expect? Kwani huyu mtoto unadhani atajilipa ngapi? That is how privileged families hivyo ndo wanakuza watoto wao kibiashara. So mtu akikuja a buy what he wants to buy and ask mahali ametoa, it is just because of the privilege that that child was born with. Sisi wengine ambao hatujazaliwa na hiyo privilege, we are just Kenyans. Haimaanishi sisi pia si watu. Sisi pia ni watu, but it is just a matter of time, moment and opportunity ndio tufike pale, Mr. Speaker. Second point, Mr. Speaker, juzi kulikuwa na collective bargaining agreement yenye ilisainiwa with the Teacher Service Commission. And it is good we say this for the record, Mr. Speaker. Teachers were allocated an additional budget of 33.8 billion shillings ili mishahara yao ipate kuongezwa. You find that, Mr. Speaker, a teacher in job group B5 ana earn 23,000, but because their salaries have been increased by 29.5%, huyo mtu anatoka from 23,000 shillings anaenda 27,000 shillings, Mr. Speaker. Ikifuatana ikifuatana, and you find a teacher on job group C5 who is earning 137,000 shillings, kwa sababu ya salary increment of 29.5%, the salary of that teacher in job group C5 anaenda mpaka 167,000, Mr. Speaker. And there are a lot of cash that have been placed with that ministry. There is 1 billion that is responsible kwa wale walimu ambao wanafanya promotions, wale the ones that are yet to be promoted. There is 1 billion Kenyan shillings that has been put aside for the teachers who are going to be promoted. And what do I mean when I say that 33.8 billion shillings have been allocated to increase the salaries of teachers? This month, as we enter this month, 8.4 billion shillings is going to be put as an upfront just to ensure that that can be facilitated, such that the remaining deficit can be given continuously, Mr. Speaker. And those are the continuous things that the government is trying to do. And Mr. Speaker, the senior secondary schools and the teachers have also been added 950 million to facilitate whatever they are doing in those schools. And therefore, we are going to have 400,000 teachers benefit out of the 33.8 billion shillings That the government has put aside to ensure that our teachers are well catered for, Mr. Speaker. There are things we don't need to be told so that we see. CHAN is coming after very few days. It is coming here in the country the first time under President William Ruto. It has never been there, but this time it is coming in less than 14 days. It is coming. That is development, Mr. Speaker. Lastly, as I finish, Mr. Speaker, kuna mambo mingi hapa bunge inaendelea. And I want to address this as I finish. Just a minute, Mr. Speaker.
Juja after ile kitu ilimfanyikia, serikali ilitoa statement na walisema alijiabduct. Tukachukua hiyo statement. Ndugu yetu akakufa hapa. The same government ikatoa statement ikasema amejigongesha kwa ukuta. The following day ukweli ikajitokeza, polisi wakaenda wakasema wame withdraw the previous statement, wakasema Ojwang, wakasema ukweli ya Ojwang alikuwa ameuawa. The same way walisema uongo na alikubali ilikuwa ni uongo that Ojwang alikuwa amejigongesha kwa ukuta. Tunachukulia the same way ni uongo ili walisema Koimburi alikuwa amejiabduct. Sitaki kuingia kwa hiyo sana kwa sababu ni kesi iko kotini. Wale wanajua sheria hapa wanajua kitu inaitwa sub judice. You don't speak on the merit and the demerits of a case in court. So I'll leave it to the court of public opinion. Nimeshawapea background. Nikikuja kwa national dialogue very briefly, nataka kusema hivi. Mzee Raila Odinga mwenye ni baba mwenye tunamheshimu sana kama mzee wa hii nchi, I'm very sorry to say that amesahau ya kwamba kila kitu inaendanga na season. Kulikuwa na season ya wale watu walikuwa wanapigania independence ya nchi. Time yao iliendelea mpaka tukafika wakati wa second revolution, ndio akina Orengo alitokea, akina Kiraitu Murungi alitokea, akina Gitobu Imanyara wakatokea, wakafanya second liberation. Ile group ya first liberation ilirudi, walikaa chini wakapea vijana wao nafasi, wakachukua serikali wakatuongoza mpaka tukafika mahali tulipata a new constitution 2010 na wakatuongoza mpaka saa hii. Kitu Raila anasahau ni yeye ni mtu wa second liberation. Saa ile kitu yenye anasahau ni tunaingia the third liberation, tunaingia the season ya tatu. Sasa Raila anataka bado yeye atushike mkono tukiingia kwa season ya tatu, season yake imeisha. Kwa hivyo kama season yako imeisha, wacha wengine watokee wachukue usukani, usitake kukula season mbili. Ile akina Kenyatta walikula na kina Jaramogi, ya Raila wamekula na kina Orengo na kina Kiraitu Murungi na kina Gitobu Imanyara, wasonge. Sasa ile generation inaingia ni mpya, ni sisi. Sisi ndio tunaingia, sisi ndio tunaamua vile nchi inafaa kuenda saa hii, kwa sababu ile kitu inafanyika kuanzia saa hii inaenda kuhusu sisi na watoto wetu. Ndio tuna sisi tukifika mahali kwingine tupatie another generation. So nataka ifikie Raila vizuri, ile vitu anatuambia anatengeneza conclave na hizo vitu zinafanyikanga na Vatican kuchagua Pope. Sisi hatutaki na wewe tutengenezea, kwa sababu sisi tumeamua, na vijana wetu wadogo Gen Z wameshatuambia sisi hatutaki maneno mingi. Na hilo umetusaidia, tumepata new constitution. Chukua tu katiba usome. Hiyo katiba inaonyesha vile tunafaa kuendelea. Wacha kutuita dialogue zingine alafu uende kufanya deal. We don't want deals. We want implementation of the constitution. Chukua Vision 2030, mlitupa. Sasa barabara zote zile zilikuwa kwa Vision 2030, ma technology, Konza City, hizo vitu waliweka kando. Hizo ndio vitu tunaenda kurevisit in the next election. Sisi ndio tunaingia kwa serikali. Yule mtu anajiita mheshimiwa ama a politician mwenye alikuwa kwa second liberation, ni time yake ya kuondoka. A good dancer is the one who knows when to leave the stage.
Yes.
A bad dancer is the one who refuses to leave the stage when the time has come. So ifikie Raila, kaa kando, tutakupea pension na watu marafiki zako, na ile maneno unatuletea maneno ya watu wanataka kutujengea poti, hatutaki. Akina Adani hizo hatutaki.
Sisi tutajua vile tutatengeneza hii nchi mpaka tujue vile tutaishi vizuri, kwa sababu nataka kumalizia na economics. Ile vitu yenye Raila wamefanya na serikali na watu wake, we appreciate wametengeneza the political organization. Nchi iko na peace, hiyo hatubishani. Sasa najua nikitoka hapa tuko na peace, but you cannot have sufficient peace when we are hungry. We don't have money in the pocket. We were told that we are going to have money in the pocket. We were told that the cost of living shall go down. Haijaenda chini. Ile kitu wamefanya ni political organization, economic organization ndio tunataka kuingia kutengeneza. Na how are we going to do it? This is how we are going to do it. Number one, we are not going to talk about unga, agriculture. We want to talk about AI na technology. Mali Singapore, China, nchi zingine zinaongelelea. Sisi hapa ndio tunataka kuendea. Sisi hatutaki maneno ya kuambiwa tunapewa fertilizer alafu mtu anasiaga mawe anatuwekea. Kwa wale wanijui kwa majina, naitwa PK